Shemeji, umetoka wapi? Si unakumbuka bado upo kwenye eda? Na sio kwamba nyumbani hamna mtu wa kumwagiza. Na kama ungekuwa unahitaji mahitaji nje ya nyumbani, basi ungemwagiza hata kadogoo.
Mimi nimetoka tu kwenye mizunguko yangu na ndo narudi nyumbani.
Mbona unanijibu kwa ghadhabu? Nimekosea kukuuliza?
Aliyekuwa anapaswa kuniuliza hivyo ni marehemu mume wangu na sio wewe, kwa sababu nilikupa mamlaka hayo na ukayakataa. Ukitaka kuwa na mamlaka ya kuniruhusu wapi niende au wapi nisiende, kubaliana na matakwa yangu na sio vinginevyo.
Unajua nikiwa na wewe nakuwa na amani kiasi kwamba nikiwa mbali na wewe nakosa kabisa utulivu. Na nilikupigia simu ukaniambia kwamba uko nyumbani. Nikasema nijiongeze mke wangu nije kukusurprise, nije kukushtukiza. Nimefika hapa nyumbani sikukukuta. Ulienda wapi?
Kwani mpenzi wangu una wasiwasi na mimi?
Sio kwamba na wasiwasi. Unajua ninavyokuja alafu nakugundua umeniongopea au umenidanganya. Huwezi jua kwenye nafsi yangu natengeneza kitu gani. Huwezi kama nitaanza kutokuamini. Sio nzuri.
Nilienda kwa Shakila kufuata mboga na ndio maana umekuja hapa umenikosa.
Sawa, sina wasiwasi na wewe, lakini tu hofu yangu na moyo mdogo mwenzako najua. Sasa hiyo mboga umefanikiwa kuipata?
Ndio ipo ndani.
Basi kama ndivyo ni jambo jema.
Makoroboi. Mimi unajua mwanzo nimechoka kuzinizini. Ulisema sijui kuna mshenga ataleta barua, sijui ndo Mbwembwe, sijui ndo nani. Nashangaa hadi leo kimya. Mimi nataka unitolee barua bana.
Mchokozi. Mimi nia kuwa bado yuko pale pale. Isipokuwa kilichopelekea mimi kusitisha ile zoezi ni wewe, tabia zako za ujeuri na kiburi. Tukienda sawa, mbona mambo yanakuwa sawa? Kwa sababu hata mshenga mimi tayari niko naye. Sasa lipi zito hapo?
Mbona mimi nimebadilika mwenzio. Usi bado uko na mimi, utajionea. Mimi sina shida tena.
Sasa nabadilika fresh. Sawa.
Ila nakupenda sana mpenzi wangu.
Najua.
Nimefurahi.
Nimefurahi zaidi. Basi kama utojali, nikukimbie. Nikaangalie mizunguko mingine.
Uende wapi? Hapa hamna kwenda sehemu yote. Si nimekwambia mboga ipo ndani eh? Makoroboi leo sitaki hata uondoke. Twende ndani nikakupikie ule. Au hutaki kula?
Yaani ukitaka kwako mpaka itimie.
Twende ndani nikupikie ule. Ndio ule hutaki kula.
Wacha na pia ukata kwa mfano.
Twende bwana ndani.
Umenipa nini mpaka nimezama? Sikufichi, sikutaka nikupende. Hivi kitu gani kilichonibadilisha? We ushangai, siku hizi mkono wa birika sina tena.
Nashukuru Mungu asiwe majukumu yako unayajua. Wewe kuja hapo.
Kipipi, sitaki ugomvi na wewe leo. Umenikuta nimetulia na ndio maana ulivyofika nimekupa kitu ambacho unahitaji. Ila kwa kuwa umeniambia nitulie, kwa maana yake unataka tuzungumze. Sasa nakuuliza, umetoka wapi?
Hivi kati yangu mimi na wewe anayetaka kumuuliza mwenzie ametoka wapi ni nani? Mimi ndo natakiwa nikuulize wewe Mbwembwe, ulikuwa wapi? Maana mimi nimekuja huko unapokaga si maskani, sijakukuta. Nataka kujua pia njia uliyopitia wewe mpaka ujifanye umewahi hapa nyumbani ni ipi? Mbwembwe, na ningekukuta huko maskani leo ndo ungenipa lile jibu la kitendawili waliosema kilichomtoa kanga manyoya ni nini? Wewe ndo ulitaka unipe mimi ile jibu.
Kuna wakati huwa anajiuliza, ndoa ni ya kwangu iko hivi au ndoa za watu wote zipo hivi? Kipipi, mimi sio mtoto. Swala la kitoto kumwambia mtu mzima anaweza akalijibu kwa sababu atakuwa na akili timamu na ni mkubwa. Ila swala la kiutu uzima kumwambia mtoto utamuumiza kichwa kwa sababu umri wake ni mdogo na swali uliomuuliza ni kubwa. Yaani wewe hapo unachokizungumza sawa sawa, ndege inapita juu alafu unamwambia mtoto ndege ya baba ile na wewe nitakununulia kwako. Kipindi hicho wewe mwenyewe hujawahi kumiliki hata baskeli. Maana yake wewe mtoto unamdanganya. Sasa na mimi usinidanganye, nakuuliza kwa mara ya pili, ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini? Na kama ulikuwa unanitafuta mimi, kitu gani kilichokufanya wewe mimi unitafute wakati unajua nimeenda kwenye mizunguko yangu na nitarudi nyumbani?
Unataka nikujibu maswali yako si ndio? Nilikuwepo Makwapi, maji yakijaa atapita wapi? Halafu kingine, nimekutafuta kwa sababu hizi mbili Mbwembwe. La kwanza ni hili fulana. Fulana ulioniachia ndani limeshaisha harufu. Kwa nilikuwa nakusaka mimi, lengo langu unipe ile fulana niendelee kunusa. La pili, nilichokuwa nakutafutia, nimechoka kunusa uvundo ndani. Mbwembwe, nimechoka kutoa godoro kila siku la mtu mzima anajikojolea. Nimechoka. Naomba ingia ndani, katoe godoro lako, utoe nje uanike juani. Maana mimi sio mbuzi wa kunusa mikojo. Maana tabia hiyo ana mbuzi. Sasa humu ndani usitaki kunifanya mimi kama mbuzi.
Sasa leo ndo nimethibitisha maneno ya wahenga, kwa wahenga waongopi, kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, na ukicheka na mbwa utaswali naye.
Batama baja mshifungo bakena bojuwaji juwaji mopolwa nundo Chijiji shene na basomindo serikali enamemkwa basome banamala na bagikolo.
Mama Kimboga, emcho kwanza. Mama Kimboga,
Abe mume wangu.
kuna jambo linaloendelea hapa nyumbani. Kuna ugeni ambao umefika hapa nyumbani ikiwa wewe haupo, na huo ugeni wenyewe umenitia hasara kubwa sana.
Ugeni? Ugeni gani huo tena?
Tuachane na hayo kwanza. Unaweza kuniambia ulikuwa wapi na ulikuwa na nani na kwa nini ukaacha mlango wazi mpaka huo ugeni ukaingia nyumbani kwangu?
Wala sikwenda mbali mume wangu. Nilikuwa mazingira haya na ndio maana mlango nikauacha wazi.
Yaani mimi nakuuliza bado unanidanganya. Nikwambie tu kitu kimoja, ukiachana hayo macho mawili ya kwangu, bado na jicho jingine naweza kuona mbali. Naomba uniambie wapi ulikuwa?
Lakini mume wangu, wewe unahisi mimi nimetoka wapi? Mimi nilikuwa hapa hapa, nilikuwa hapo kwa mama tu.
Mama Kimboga, ukumbuke kabisa kwamba mimi nina hisia kali sana ya kujua cha mbali na karibu, lakini ninavyokuuliza na unavyonijibu ni tofauti. Kwa kuwa unazidi kunidanganya, acha kwanza nimalizane na hili. Baada ya hapo nitakuja kumalizana na wewe.
Wakasema tena vile vile kwamba msichana tu au mke wako ukaamua kumsaidia tu kufua nguo au kuchota maji au kuosha vyombo kwa mapenzi yako tu mwenyewe binafsi, jua hilo litakutokea puani. Lazima atafanya, ni kawaida yako, kwa sababu mwanamke ndivyo alivyo, asaidiki. Kwa hiyo najua wapi nilipokosea, kwamba mimi ndio mwenye makosa, ndio maana haya yote yanatokea. Ila tu nikwambie kitu kimoja nilichogundua, familia yako wewe haikukulea vizuri. Malezi waliokulea wewe ni ya kipumbavu, ya kijinga.
Eti mimi wazazi wangu hawajanilea vyema. Wewe ulilelewa vizuri na wazazi wako, mbona unajikojolea mtu mzima ovyo? Chefu.
Kipipi, nimekuelewa sana, ila mimi ni mpumbavu, mimi ni mjinga, Mimi ni fala, mimi ni bwege, lakini sio kubwa la mabwege. Ila unachokihitaji nitakupatia.
Mawe. Huyu mbona kaniweka kwenye mabano? Nachokitaka atanipatia nini? Anataka kunipiga nini huyu? Au anataka kunipa talaka yangu? Mimi mjinga kiasi gani niingie ndani? Wala sitaki kuyakanyaga nikuta mzee Jongo. Mbona nirudi zangu chini tulie turi.
Yeah. Ah, uvungu. Kama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu hatujaviona. Watu wanaubadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza. Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata.
Habari yako? Oh, dada. Samani, nakuomba.
Kama salamu tumeshasalimiana, na kama una la ziada unaweza kuongea hapa hapa nakusikia.
Dadangu. Hii ni Tanzania. Ni nchi yenye amani tu. Na mimi ni raia mwema. Na ninavyojua mimi, unakubali wito, unakataa neno. Kuna shida gani hapo? Njoo bwana.
Haya, nakusikiliza.
Wow. Mambo si ndo haya sasa. Samani. Wewe ni mwenyeji wa kijiji hiki?
Ndiyo, mimi mwenyeji.
Wow. Ningefurahi kama ningepajua kabisa unapokaa.
Kama umepotea, sema nikuelekeze wapi unapoelekea, kuliko kunisimamisha hapa na kuanza kuniuliza kwamba mimi ni mwenyeji na kutaka kujua ninapoishi. Wewe pana kuhusu nini?
Mimi sijapotea na sina nia mbaya ya kukuita. Na ukizingatia mimi nawe ni binadamu, huwezi jua nani atakuwa nani kwenye maisha yako. Sidhani kama kuna ubaya wa kukufahamu zaidi na kufahamu unapokaa.
Usijisababishie matatizo. Hujui mimi natoka kwenye familia gani. Acha niende zangu.
Sio kila embe dodo unalikuta chini ya mpera ni la kichawi. Ingine bahati yako.
Nyie mbona hamwambiliki? Kila siku ugomvi ni wa kwenu nyinyi tu. Mshauriwe vipi ili muelewane? Haya sasa, kama anavyosema ugomvi wa ndugu hauingiliwi. Acha na mimi niwaache muendelee kupigana hivyo hivyo. Alafu mkiumizana mimi simo. Tena msinihusishe kabisa katika kesi zenu hizo.
Mena. Hapa ndo naamini. Hata mtu awe chizi vipi, hawezi kupasau kwao.
Haya, na wewe nakuuliza, mmefikia wapi kwenye swala la uokoaji wa watu?
Na kujibu. Muda mwingine wewe una mada ambayo inafanya mimi mwenyewe nasisimuka kujibu mjomba. Wewe nikae kwanza. Mjomba, usione kwamba niko kimya. Swala lako nalishughulikia mjomba. Tena nashughulikia kwenye misingi ile ile. Iwe mvua iwe jua. Napitia mambo mengi mjomba. Lakini nimetoka huko nyumbani huko. Nimemwachia maagizo Mkunde. Akafanya kufanya yeye, na mimi nitaenda kwa mganga. Mimi nitashughulika kwa mganga. Yeye akafanya mambo mengine mradi upone mjomba.
Huo ni uzembe, tena uzembe mkubwa sana. Yaani nyinyi mnawapakia watu kwenye meli, alafu hamna maboya ya kutosha. Inatakiwa kila mmoja awe na boya lake. Ya Mungu mengi. Hiyo meli ikizama hapo, haya, hapo ndipo mtakapoanza kutumia vipaji vyenu vya kuogelea. Na mbaya zaidi, mlivyokuwa na roho mbaya, mnawapa kipaumbele wanawake na watoto. Eti wanawake na watoto ndio wenye umuhimu sana. Hao wanaume ni mbwa kwamba hawana umuhimu. Kila mmoja ana umuhimu. Hapo mnapoteza nguvu kazi ya taifa, afu mnaanza kusema oh, wanawake na watoto ndio wapewe kipaumbele. Wanaume na nyinyi ni binadamu. Haya, kama mnakubaliana wanaume wote ni mbwa, basi hao mambo ni ya Mwakinyo ambao yanang'ata bila sababu.
Sisi madogi, sawa. Utaangalia cha kufanya hapo chochote kitu hapo. Nyumbani kwenu wewe. Utakula miogo, utafanya nini? Ila angalia. Zije zikakupanda. Zikaendelea zikakupanda. Ukafanya vitu vya ovyo hapa. Bwana kitoka ndani huko unanijua. Zikinivuruga kukamata na kufinya, kuweka chini na kukanyaga. Sawa eh?
Mmeona sasa mlivyokuwa na akili za kifyonto. Huo ni ufyonto. Tena mimi ndio maana sitaki kabisa mazoea. Tena sitaki mazoea na mtu yoyote.
Tazama wanavyoishi, kama ni machizi hawa watopona, wakiambiwa wasikii, tuwaombe labda Mungu atazame hawa walipokuwa watoto hawajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona, wanaitwa mengwa. Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka.
Odi. Kipu. Da mzuri huyo.
Za huko.
Ah, huko fresh na kuaje?
Poa.
Kama kawa. Baluza.
Chewa.
Wewe mwanangu yupo.
Yupo lakini amelala.
Nigusie bwana, shida naye.
Vipi kama?
Oh. Kipunje huyo. Naona mwenyewe una sizi, una rara.
Sasa ndio.
Ile ile au ndo ganda la ndizi kutereza mpaka kule.
Ndo venye hizo misemo ya kitoto kusema kwamba eti sindano inaangusha treni mchigoi.
Nakubali mwanangu. Nakuonea wivu ile ile babangu. Sema hapo kwenye ndo kama wanavyosema bado penye. Si mwanangu nimekupata. Tuanze tu maskani, si unajua muda huu babangu.
Baridi hapo wenyewe, sema ngoja nimwage mapenzi hapo.
Ah ah. Eti nimwage mampesa tunatoka. Unatamba.
Ash. Hivi hapo wenyewe.
Na saizi Odo.
Shwari.
Kwa hiyo unafurahi kwa changamoto unazopitia.
Unajua nini? Sio kwamba nakucheka, isipokuwa wewe ndio unanichekesha. Kwa sababu ujumbe wako niliufikisha vizuri tu, lakini wewe unaninunia mimi, mimi kosa langu liko wapi?
Ni kweli we ni mtu wa karibu sana kwangu, kama nilivyokuambia pale awali kwamba nahitaji kuwa na rafiki yako kwenye maisha yangu, awe mama watoto wangu, na we ni mtu pekee ambaye unaweza kulisimamia hili swala na wala si mtu mwingine.
Nimekuelewa sana Zayumba. Ila ni nani hapa kijijini asiyekufahamu wewe? Eh? Hata mgeni atoke huko mjini aje leo hapa kijijini anajua kabisa Zayumba ni nani. Mtoto mdogo tu akizaliwa leo anakujua wewe. Mishemishe zako zinajulikana. Haya, leo kesho huko kwenye hekaheka zako umepigwa risasi pa, au umefanikiwa, rafiki yangu amekubali, umemweka ndani, wamekuja wamekuzua maaskari. Wewe unafikiria mtoto wa watu atakuwa katika hali gani? Huwezi jua, huenda amekaa amefikiria na waza, utamwacha umweke eda.
Sasa hicho ndo kimemfanya siwe na mimi. Kama ni swala la kufa, hiyo ni sehemu ya maisha mwanadamu ambayo ameumbiwa nayo, na kila mtu atakufa kwa njia yake. Nadhani hata akiwa na mtu mwingine umauti utampata, japo hatuwezi kujua ni kwa njia gani. Na kuhusu swala la kupigwa risasi ama kukamatwa, hizo ni changamoto tu za maisha. Kwa hiyo ni ajali tu kazini, sioni kama ndo sababu inayomfanya yeye asiwe na mimi.
Yaani shida ni ukiongea katika hali ya unyonge, yani mtu anasema kabisa, yani yule ni mtu ametulia, lakini nani asiyefahamu matukio yako we baba? Basi sawa, mimi nimekuelewa. Nitaenda kuongea naye kwa mara ya pili. Jibu atakalonipa nitakupatia, na kama akitoa jibu lile lile, basi tumwache, wenda ndo misimamo yake.
Fanya hivyo na kuaminia, nadhani huwezi kuniangusha.
Poa mwanangu.
Basi sawa.
Mimi nilijua unanidanganya, kumbe ni kweli umekuja.
Ndiyo tena nimefika sio muda mrefu sana, nikaamua nikupigie simu shoga yangu uje. Si unajua nilivyokumisi.
Umependeza. Umependeza sana.
Asante shoga yangu, mjini hakudanganye.
Sawa, ila rafiki yangu Tangani hata utaji. Yaani nimetoka kutaja leo leo. Kumbe upo njiani unakuja jamani.
Umenitaja kwa lipi? Maana wewe nakujua vizuri.
Nilikutana na hasimu wako Melissa. Nimemchamba, fanya kama unaniona. Nimemchamba na nimwambia ukweli kabisa kwamba Tangani anatembea na Shunda.
Bora umenisaidia kazi, maana yule dada ananisumbua. Yaani ananisumbua, anafanya nimkose yule Shunda jamani. Ila amwe nimejipanga. Nimekuja vizuri, lazima nimweke hapa. Mwalimu Shunda, amwe lazima nimweke. Wewe subiria utaona. Si unajua mimi Tangani sina pambamba kama unavyoniona. Maana si unajua nilitoka nenda zangu kwa babu, bongo najua vidawadawa kwa kashanitengeneza. Kwa amwe nimekuja nimejipanga. Wasa nalingia uchawi. Nishaenda kwa babu kanitengeneza dawa. Kwa hiyo hapo mwaka huu lazima nihakikishe nipate Mwalimu Shunda.
Tangani. Ndio maana tu kuniaga kwamba unaenda kwa babu yako kumtengeneza mtu. Rafiki yangu wewe, sikuwezi.
Nitaka nifanyie surprise shoga yangu. Ndio maana sikukuaga, ila nisamee kwa hilo. Si unajua tena mimi na wewe.
Sawa.
Wewe acha tu. Au shoga yangu ni mwasi.
Nzuri. Hongera sana rafiki yangu.
Asante, pia nimekuletea vizawadi. Kwa vidogo vidogo ila hivyo hapa shoga yangu. Si unajua siwezi kususa.
Nzuri, asante sana rafiki yangu. Nakupenda.
Nakupenda pia. Kama nilivyokuambia mwanzo. Na unavyoona hapa nyumba yenyewe chafu.
Na bibi unajua mgongo wake mbovu, kwa hawezi kuinama kufagia. Kwa hapa nitarajia saizi nifanye usafi. Dada mwenyewe hayupo katoka. Acha nikusindikize, japokuwa sitoenda mbali, nitaishia hata hapo mbele.
Sawa.
Mjomba, habari ya saizi?
Njema.
Nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana mjomba, kwa sababu kuna swali nataka nikuulize. Lakini kabla sijaingia kwenye hilo swali, wakati nimepumzika ndani, kilikuja kile kiumbe chako kikiwa kimebeba kitu mbele. Kwani kilikuwa kimetoka wapi?
Ni mimi ndo nilikuwa nimemwagiza. Kuna mahala aende. Hivyo hata hivi kurudi ni baada tu ya kuona kwamba ameshawasilisha kile ambacho nimemtuma. Endelea na swali lako ulilotaka kuuliza mwanzo.
Sawa. Swali langu lilikuwa ni kwamba hivi, swali langu ni kuhusiana na mapambano ambayo tunapambana nayo, kwa sababu sijui chanzo chake wala sijui sababu kubwa ni nini ya kupambana. Maana nitamani kuuliza toka kipindi kile unampambania mama ilikuwa sawa, lakini sikuweza kupata huo muda kabisa. Nadhani huu ni muda sahihi wa kuweza kuuliza hilo. Sababu ni nini mjomba?
Mjomba, awali nilikuambia wewe ni mtoto wa kiume, unatakiwa kuwa mstamilivu na mkakamavu. Chochote kinachokuja katika mikono yako kipokee, kitekeleze, alafu kisha ndo ujiulize kwa nini kimeletwa mikononi mwako. Punguza maswali.
Na hicho ndicho nachokwambiaga mara kwa mara, uongee na kijana wako, kwa sababu amekuwa ni mtu wa kujiuliza maswali sana kwenye akili yake, na ndio maana muda mwingine huwa anajivua katika mwili wake na anakaa pembeni mpaka litokee tatizo, na ndio huwa anarudi katika majukumu yake.
Sawa, ila endelea na majukumu yako, atatuelewa hivyo hivyo kitaratibu. Fanya kile ambacho kwa nimekuleta hapa ukifanya.
Vipi, umeenda kwa alipokutuma Bi Yasmini?
Huko nimeenda na vidaa nimeshavipata tayari, nimevichimba, nimemletea Bi Yasmini hapa nifanyia fanyia marekebisho.
Yaani nyinyi mnanichekesha. Sasa umeenda kuchukua hiyo dawa. Haya, mlengo hayupo kaondoka, mnamtibia na?
Yeah. Mimi kesha nielekeza kila kitu Bi Yasmini, umeona, na hata hivyo tena amezungumza kwamba amefanikiwa kuchota nani mchanga wa unyayo wake. Na kanielekeza kila kitu. Kama mdogo alikuwa kanapiga piga kelele nje, mara ghafla sauti ikakata. Haya, mmetoka kukaangalia akapo. Kwa hiyo alichokiomba tu kwamba mimi na wewe na yeye usiku tushirikiane, kuna kitu anataka akifanye kutokana na hichi ambacho kinaendelea hapa nyumbani, tuoneshe ushirikiano pamoja.
Mimi mmenikosa. Kwa nini ba mdogo upatikane ufumbuzi wa yeye kurudi, alafu dada yangu aliachwa tu akaenda? Sasa sikia, mimi huo muda wa kukesha usiku kiufupi sina, yani nisiwe muongo. Sina. Naingia ndani nalala. Kama yali nikazia kwa dada yangu, na mimi acha tu nikaze, mashuti tu. Mpaka kwao, yani mpaka kieleweke.
Maskini, maskini, maskini. Lakini siwa, mimi waka nakuelekeza mara ngapi ndugu yangu, eh? Mimi nakuelekezaga vitu vingapi? Usitoke kwenye mlolongo na kwenye njia. Kama ambavyo nilikuelekeza mwanzoni kwamba usilipize ubaya kwa ubaya. Wewe hichi kinachoendelea hapa tukishirikiana kabanduka kapona. Haya, sina Bi Yasmini anaweza kukufikiria wewe ndugu yako akamtibisha.
Hata ukiamua kukaza hapa kila kitu kinachoendelea, wewe unamwaga tu moto wa kuliki ndani. Kweli?
Aya, sawa, nimekuelewa.
Ngoja ngoja sasa, ngoja kwanza.
Si tushamaliza au kuna lingine?
Yaani ziwa sasa hivi unanichanganya kweli na wewe akili yangu yani. Huku masuala ya familia, huku tena mimi na wewe tunakuwa tunahangaishana kweli kabisa. Yaani sasa hivi kitokea kitu chochote tu wewe una panic mazima. Hapa tunakuwa busy tu tunaongelea vitu vya kwenye familia haya. Wewe hujui kama mimi tuna mahusiano. Tunashindwa hata kuyajenga kinaendelea chochote kile kitu.
Sikia, acha inyeshe.
Tuone panapovuja au sio? Eh. Hapa tumeongelea masuala ya Biasimini na familia yake hiyo. Hapa ikawa taka tuongelee na mimi masuala yangu na yeye. Aniuliza hata mume wangu, umeenda kutafuta dawa, umekutana na mangapi? Ningemweleza hata nimekatwa wenge hapa hivi. Hadi kolomeo mpaka sasa hivi aliko sawa. Sauti yangu kama vile chura amelamba dongo. Amelamba dongo. Chura amelamba maji. Haya, atayajuaje masuala ya mume wake kama asiponiuliza sasa? Yuko busy tu na masuala yanayoendelea kwenye familia hii. Yeah. Sawa. Sawa. Yahoo! Kiatu. Kuja wanikose na mimi hapa nimeshafyatuka.
Hey, who is guys? Don't you touch me again. Hii ndio mkulanga hii. Ukija kichwa kichwa unarudi tipwa tipwa. Inaonekana kijana handsome kweli yani. Jamani. Kijana mbichi mbichi anafaa kwenye matumizi ya binadamu. Mimi sindiria hiyo akitupia hapo kifuani. We. Ndio anafaa kwa wenzetu wale wenzetu wale wa huko Mumbai. Unamchukua, unamweka ndani. Unaanza kupeana maashiki majinuni. Yaani sasa nikiangalia ukafanya kosa gani sasa? Huyu kaiba, umemchapa jongo. Hao wake za watu. Hivi ulifikiri ni market au Madina? Kusema watu watakuchekea. Wakizingua wanapita na wewe. Yaani bado kidogo tu achomoke na roho yako. Haya. Nisiwe mwingi wa fadhila, tujuane majina. What is my name lako?
Akofia juri apendeja.
Naleta utoto.
Pendeja kofia juri.
Ngoja nikuonyeshe sisi ndo watoto kipindi hicho. Nikuonyeshe. It's me again, Mr. Burudani, President of Crazy People. I like it. Haya, go go gaga. Twende kazi. Changamka. Mjinga eh? Unajua mimi mtoto mwenzie takukanda. Acha niende tu. Maana sije ikawa chizi kama wewe.
Mshirika mwenzangu, kama uko sawa,
Sio kama siko sawa. Hapo unavyoniona nimevurugwa sana.
umevurugwa na nini?
Muda ule ambao nimetoka hapa naelekea zangu nyumbani, kale kazee kenye midevu kisokolo kwinyo yule kadogodogo kale kama mwanangu ka darasa la pili kakatokea njiani, kakaanza kunipigisha stori. Kumbe lengo lake lilikuwa ni moja, kunichelewesha mimi ili yeye nyumbani kwangu afanye mambo yake ya kijinga. Sasa baada ya hapo nilifika nyumbani kwenye kile kifaa ambacho nilikuambia na kwenda kukichukua kwa ajili ya kumtibu huyu mumeo, nakuta hazina yangu moja haipo, na atakuwa tu ni yeye ndo kachukua hiyo hazina yangu kwa sababu anajua kazi yake. Amenichanganya sana huyu mzee huyu.
Mshirika mwenzangu, sio wewe tu, na mimi mwenyewe amenikuta. Nilikuwa ndani nimepumzika, mume wangu alikuwa nje anagumia gumia. Mara moja nikasikia kimya kimetanda, nikashtuka nikasema, mbona kimya kimetanda sana nje? Nikamwita Siwa, Siwa, hebu toka nje kwanza kamwangalie babako, naona kimya. Alipotoka nje hakumuona. Na mimi nilivyoona kimya nikatoka nje. Nikamuuliza Siwa, umemuona? Siwa ananiambia mimi sijamuona. Hivyo ninavyoongea na wewe hapa, yule bwana hapa hayupo. Wanakusubiri wewe uje na hicho kifaa. Na hivyo unavyoniambia hivyo unazidi kunichanganya kichwa changu.
Mimi nikuambie kitu kimoja mshirika mwenzangu, hapa hakuna muda wa kumuonea huruma mtu. Hapa ni mwendo wa kukanyagana tu, kwa sababu anapoelekea sasa sehemu sio nzuri. Mimi namlea yule, namdekeza dekeza tu, asione kana navomlea lea kwa sana, kaona kana kaogopa. Sasa dawa yake ni moja tu, mimi nitakaonesha mimi ni nani.
Sawa mshirika mwenzangu, nakutakia safari njema.
Ondoa shaka. Lambwiso lambwiso lambwi huyu kisokolo kwinyo huyu.
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu tujaviona. Watu wanaobadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza. Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona, wanaitwa mekwa. Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu kuliko yale ya Nabii Musa. Kumbe kuna siri nzito sana. Uvungu, kuna vitu vya kutisha uadui